Mtoto yeyote anayekufa akiwa na miezi 8 tumboni, akazaliwa amekufa au mimba ikapotea, kwa asilimia nyingi wanachukuliwa kichawi na kupelekwa kutengenezwa vile vinasaba kwa kutumia vinasaba vya binadamu kutengeneza majini. Ni kwa sababu tumeshaokoka. Ningetoa mwendelezo kwamba unafanyaje mpaka jini atokee, lakini huwa misingi yetu ya kiroho haituruhusu kuyasema hayo, maana siko kufundisha uchawi wala mapepo, ila ndiyo kazi tuliyosomea. Sasa baadaye, huyo ni jini aina ya pili. Hao majini sasa wanaotengenezwa kwa vinasaba vya binadamu ndo wale unaosikia kwamba jini kaoa, huyu kaolewa na jini fulani, kazaa na jini. Sio jini malaika aliyetoka mbinguni, ila ni jina la yule jini malaika limenuizwa. Kwa hiyo yule jini akaingia kwenye kinasaba, likavaa sura ile ile ambayo anapokuja duniani kuna kipindi anavaa umbo la binadamu na akaishi kama binadamu, akachumbia msichana au mwanaume, akachumbiwa na mwanaume na akazaa naye. Maana yule malaika aliyeasi, yeye uzao wake ni tofauti na huyu wa pili wa kinasaba, kwa kuwa huyu wa kinasaba ni anaweza akazaliwa mtu kama mtu, lakini atakuwa jini kwa spiriti ya ndani. Atakuwa ana uwezo wa kufanya miujiza za ajabu kinyume na watu wengine, wala kufundishwa na mtu yeyote, na ana uwezo wa kufutika hapa akatokea sehemu nyingine, aidha ukampiga ukazani amekufa, ukaona anafufuka. Huyo ni yule alizaliwa na vinasaba, na wale pale mwisho wao huwa wanapotea, hawafi, maana ni nafsi za kijini. Lakini yule anayezaliwa na jini malaika aliyetoka mbinguni haonekani. Unaweza ukaona kwenye ndoto kwamba umeota unazini na mwanaume usiyemjua, ukaota umebeba mimba, wakati mwingine utaota unanyonyesha mtoto, na ukiamka matiti yamenyonywa, ila mtoto hayupo. Matokeo yake hapo unakuja kukuta baadaye ukienda chumbani nyoka amekufa, mara ukienda huku mijusi imekatwa kichwa. Hiyo ni prosesi ya kichawi inayosapoti ndoa za majini. Lakini jini watatu ni jini aina inayotengenezwa kwa kutumia viungo vya binadamu kama ubongo, maini na damu iliyoganda, yani damu ya maiti, ambayo vile vinatengeneza jini ambaye wanamuita tego. Kwa mfano wale wa kabila letu Waha, Wasukuma, watu wa Hangaza wanawaita ibitega. Yale ni aina ya majini yanayotengenezwa kutumwa kutimiza hatima ya maisha ya watu baada ya kitendo cha kichawi kilichofanyika maeneo husika. Yaani kwa mfano, amerogwa mtu akafariki akatengenezewa mazingira ya ajali akafa. Yule jini waga atakuja kwa sauti ya kiumbe cha ajabu kinacholia. Hawa wanaolala wataona kama ndugu yao amekuja, anasema nimetumwa nije nimchukue na fulani. Sasa wakishaota hiyo ndoto, mwakani kuna mtu katika huo ukoo atakayekufa kifo kama kile kile. Mfano, unaona familia, mara mjomba amekufa kwa ajali, babu amekufa kwa ajali, dada amekufa kwa ajali, mdogo amekufa kwa ajali, mtoto wa dada amekufa kwa ajali. Sio kwamba Mungu ndo anawachukua hao watu, ni mchoro wa kichawi unaotumiwa hayo mavitega. Kwa hiyo hayo majini tulisomea. Baada ya kufuzu hapo, tukasoma masomo mengine kama kugeuka roho, ambapo somo la kugeuka roho Ni uwezo wa kusafiri kwa dakika moja ukafika Australia. Ni uwezo wa kuhama kwenye nafsi ukaifanya mwili wako ukawa kama majivu, ukaumuvu, ukauingiza kwenye kijiko mtu anacholia wali, mwili ukaenea, na wewe ukaifanya kijiko iwe ndege yako na ukasafiri maili nyingi. Ni uwezo wa kuingia ndani ya tumbo la mwanamke na kuchukua mtoto tumboni na kuacha kitu unachotaka kama gamba la nyoka, samaki, tofari, yai, mnyama, gomba wa ndizi. Hiyo ni elimu ambayo inasomewa kuzimu. Na baada ya hapo tukawa tumeendelea kusoma vitu vingine, na ndipo nikafaulu kwa kiwango kikubwa, nikapata cheo cha chief na nikawa gwiji wa Wageregere. Nikiwa hapo wakawa nimebadilishwa jina baada ya kuletwa duniani huku katika shindano la wachawi 1200. Kuna mtu mmoja ambaye alikuwa ni mwalimu wetu wa elimu ya falaki chuo cha maarifa. Nilikuja kusikia hapa duniani watu wakisema kwamba yule jamaa ameokoka. Huwa natamani sana nije nikutane naye angalau nifurahi hata kwa kumuona. Yule shehe alikuwa anaitwa Ostadhi Omari wa Omari. Yule Omari wa Omari alikuwa ni mwalimu wetu aliyetuhitimisha mafunzo kwenye chuo ambacho tulikuja kufanyia mtihani wa mwisho pale Bagamoyo, na ndipo tulifanya mtihani wa majini jaa, na tukawa tunageuka tunaimezwa na samaki kaa, na wakati mwingine tulihitimishiwa pale Tanga, wilaya ya Handeni, na ndipo tukawa tumefanya vitu vibaya sana. Na baada ya hapo tulipohitimu, mimi nikawa nimepata jina la Arfan Star Seya Kabulalo, na nilitunukiwa nikapata masters ya ile elimu, na ndipo nikapata antena ambayo ukiiona antena ile ilikuwa inakaa maeneo haya, ambayo ni pembe kama ya mbuzi tu, ambayo ina nywele ya binadamu, ambayo ile antena ilikuwa inanisaidia mambo mengi. Jambo la kwanza ni mawasiliano, kiasi kwamba hata nikinaswa na mlokole wapi, ile antena ilikuwa inaniwezesha kupiga simu kuomba msaada wa Kiringe, hata kama kiko Kenya na mimi niko Tanzania. Warokole kwa kweli walikuwa ni maadui zetu wabaya mno. Hakuna adui wa kuzimu kama mtu mwenye jina la Yesu. Kuzimu inaogopa jina Yesu. Ukitaja Yesu kule kuzimu, athari utakayoisababisha ni hatari sana, na wewe mwenyewe huwezi ukasema Yesu kuzimu ukafanikiwa kurudi kuishi. Labda huyo Yesu huyo akusaidie kuja kukuchomoa. Kwa hiyo ni neema. Kwa hiyo mlokole tulikuwa tuna mbinu nyingi sana, karibu 21 mpaka 30 za kujilinda naye na kupambana naye. Kwa hiyo tukawa tunafanya hayo. Baada ya ile antena ilikuwa ina kazi hizo, na kazi nyingine ya antena ilikuwa inanisaidia kumiliki maisha ya mtu kwa kujua mawazo yake. Nilikuwa na uwezo kwa kutumia ile antena na ile nywele ya mtu inanisaidia kujua wewe unawaza nini, wewe unapanga kujenga, wewe unapanga kusoma, wewe unapanga kufanya nini. Yaani mtazamo wa maisha yako, vision, nilikuwa naijua bila hata wewe kuniambia. Nikikuangalia tu kwa macho, nilikuwa nikitazama sioni hivi, nilikuwa natumia hivi, nikitazama hivi lazima na kuzuru kwa vile nilivyo. Kwa hiyo nikishajua ninatengeneza vitu ambavyo inaitwa uchawi fundo. Yaani naanza kuyapangia maisha yako. Ukitoka hapa uende wapi, ufanye nini, ufanye nini. Ile vision yako naiuza kwa wale wachawi na wale washirikina wanaokuja kutafuta mali na heshima ya kuzimu, ili na mimi nipate credit ya fedha nyingi zinisaidie kwenye mambo yangu. Kwa hiyo kitu cha pili nilichoshinda nikapewa ilikuwa ni darubini. Darubini ilikuwa ni jicho la mtoto mchanga, ambalo lile darubini linakaa hapa. Nilikuwa najaribu naongea na bishop mmoja pale Manyoni, akaniuliza swali kwamba vipi hawa wanaokuwa wanaomba wakikuona anasema najua we ni fulani, umezaliwa wapi, tarehe fulani. Aliponiuliza mimi nikasema unachanganywa na macho tu ya watu wengi, lakini sio wote wanaolitaja jina la Bwana kwa kipindi hiki kwamba wote wana Bwana Yesu Kristo. Wengine wamefuzu elimu ya falaki, chuo cha maarifa, na zile nyenzo wanazotumia sio ufunuo wa Roho Mtakatifu, sio upako, ila wana darubini na wana antena. Kazi ya ile darubini inaisoma nyota yako, na akishaiona nyota yako, nyota yako inaeleza. Maana nyota moja ya njia ya kuisoma ni kubagaini, kujua jina lako wewe halisi la kitoto na jina la mama yako halisi la kitoto. Unatumia kuchanganya yale zile silabi, unahesabu kutokana na alfabeti. Matokeo yake utabaini wewe. Kuna namna tu, nisitumie hiyo elimu kufundisha watu tafadhali. Sasa ukishaiona hivyo, unatumia hiyo njia kusoma huyu nyota yake ni hii. Sasa akishaona nyota kupitia mama yako, atajua umezaliwa wapi, umezaliwa lini, tarehe ngapi, mwezi wa ngapi, mwaka gani, na matokeo yake ana uwezo wa kujua kwa kutumia darubini hiyo kilichofanyika kwako tangu unazaliwa mpaka leo ni kitu gani. Na hiyo hiyo darubini inamuonyesha ukitoka hapa utaenda wapi, leo utakula nini, utarara saa ngapi, na huko kwenye ndoto. Maana ndoto, maono, mafunuo, maluelue na muujiza waga ni funguo tano za ulimwengu wa roho. Kwa hiyo mchawi anaona hata ndoto yako. Kwa hiyo anajua utaota nini leo na kesho utaamka saa ngapi, utaenda wapi. Kwa mfululizo huo ana uwezo wa kuona kutokana na kafara yake ya kusafisha ile darubini. Mfano mimi nilikuwa nina uwezo wa kukuona miaka 5 ijayo utakuwa nani, utafanya nini, na ile ilikuwa inanisaidia kwenye mambo yangu ya kufunga maisha yako. Na ile miaka inapotimia naongeza kifungo na kuona tena, nafunga fundo lingine. Ndio yale maisha unakuta unajikuta unaanza biashara kabla hata haijaanza kuleta matokeo, inafeli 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 mpaka ni hasara. Ulikuwa umepanga kusoma, unajikuta umezaa. Mara ulikuwa unapanga uolewe, unashangaa yani mchumba amevurugika vurugika, lakini pembeni mtu anakwambia nilisema huyu hawezi kufanya hivi. Zile kauli mara nyingi zina vitu viwili, zina darubini na zina antena. Wamefunga mafundo kwa kutumia nyota yako. Kwa hiyo ni uchawi. Sasa baadaye nikawa nimepata kitambaa ambacho ndicho utambulisho wa masters. Kile ni kitambaa chekundu, kinakuwa na kitu wachawi wanajua. Kile kitu inaitwa harage. Kazi ya harage inakuwa na spiriti hapa ya kupambana na wabaya na kukuonyesha wachawi adui zako. Mfano Wageregere, kuna kabila 11 za wachawi hapa Tanzania.
Wageregere adui zao wakubwa ni wakonikoni. Wakonikoni ni kabila ya wachawi ambao wanaitwa matrafiki wa kichawi. Wale wanasonta fimbo wanashusha wachawi, au wanakuwa kama maiti, ukitua tu pale unambeba tayari, huwezi kumshusha mpaka umlipe fidia. Hao ndo wakonikoni. Kwa hiyo ile harage inakusaidia kujua anga lililo salama na anga lililo na baraa. Lakini nikapata na chupa ambayo ile chupa inaniongoza kuona adui ana silaha gani mbele. Mfano, nikiwa na ile chupa, nikiwa na darubini, nikiwa na antena, nikiwa na harage, nikimuona mlokole kule, nyumba ya mlokole unakuta inawaka moto, na chini ukiona nyumba yote inawaka moto mchawi, alafu kila pembe ina mwanaume amevaa kanzu nyeupe, ina mshipi, ana mshipi mwekundu na ana panga linatema moto. Lazima ujue chini kuna bahari, ile nyumba inaelea. Kwa hiyo lazima utaumie maarifa ya kijini kujikomboa, la si hivyo utanasa. Kwa hiyo nikafaulu kuwa na vitu hivyo, na ndipo nikawa nimepata jina la heshima. Na baada ya hapo mwaka 2011 kwenda 12 nikawa nimebahatika tena kutokewa na ile sauti iliyoanza kunichukua ndani kabla sijajiunga na upepo na pepo. Ile ikasema Alfa ni stase ya kabulalo. Kuna lugha kidogo niseme, ile lugha sio ya binadamu wala hutaelewa wewe, lakini mwehu akinisikiliza kinachoongea anaweza akaelewa. Ni lugha tulikuwa tunatumia huko kuongea na wewe. Oreka vyekereke zeke rwe shwekerega kunywegera. Ile lugha inamaanisha hivi: hongera, umechaguliwa wewe kuhama kwenye kitengo cha utawala ukatuletee damu. Kwa hiyo nikawa nimesemeshwa hiyo, na ndipo baadaye makwini, Queen Masa na Queen Kabulongo wakaja wakanichukua na kwenda kunikabidhi kwenye utawala wa kizungu, ambao ule utawala wa kizungu ulikuwa kwa Kiingereza unaitwa European Kingdom, ambapo kuna nembo mpya ambayo ile inaitwa Black Angel Jews White Craft, Black Angel White Craft, na ile pale ni branch kwenye logo ya Secret Society ya chama cha Freemason Club International. Na ndipo nikaenda nikaunganishwa rasmi, nikatengwa kwenye kitengo cha machinjo na kafara ya damu. Hapo ndipo tulianza machinjo na mauaji mengi, ikiwemo na meli ya MV Space iliyozama 2012. Ni ajali nyingi, nikisemaga hapo huwa nasikitika, naomba nisiendelee. Yaani huwa nasikitika, maana nilifanya ila kwa kuongozwa na shetani. Ile meli tulizamisha sisi, na kulikuwa na sababu za kiutawala nisiziseme. Sasa baada ya kile kitengo tulifanya ajali nyingi sana humu Tanzania.
Ilikuwa ni ajali tu ama mlikuwa mnafanya nini?
Ile kitengo sisi tulidili na damu, tulitafuta damu, na ilikuwa ni supplier wa damu kwenye daraja hilo. Kwa hiyo tukiua watu ndio furaha yetu. Kwa hiyo hizo ajali za magari unaona yanapinduka ni kuzimu. Nilikuwa naongea siku moja pale Iringa Mafinga na mama mmoja, kuna gari iliyoanguka pale Morogoro Msamvu ya lori ikaua watu wengi pale, nafikiri unaikumbuka, takriban kama mwaka juzi hivi, waliungua eti ikalipuka moto.
Ile ikalipuka ile.
Ajali hiyo siwezi nikaisemea sana, maana nimeshaokoka, lakini kwa mfumo wa ile ajali unaweza ukanishangaa nikiongea hili neno, ila usinichukie, mimi ni mtumishi wa Mungu sasa. Ila nasikitika kusema Wale watu hakufa hata mmoja, hakuungua hata mmoja, lakini lile ni tukio la kuzimu kwenye kitengo kama hicho nilichokuwapo. Na tukio lile tunaona lilitokea kama asubuhi. Lile tukio lilifanyika siku mbili kabla, na sio wote walioungua pale waliokufa. Lazima wakipangiwa kufa 10, watakaoathiriwa na tukio ni 20. Na ndio maana kama uko hapa ambaye ulipoteza ndugu yako katika ajali ile ya Morogoro ya moto uliosababishwa na ile lori, usinihukumu kwa hiki ninachokisema, ila fuatilia ndugu yako hivi, hajawahi kukujia ndotoni akakueleza anasikia njaa au anaomba pesa au anaomba msaada wa chakula au anateseka kule aliko. Kama umewahi kukutana naye akisema hivyo kwenye ndoto, amekujia. Mwingine amekutokea shambani, amekutokea kazini, ofisini. Zile zote ni indicator zinazotambulisha kwamba ndugu yako alichukuliwa na mtandao wa kuzimu na ni kwa ajili ya kusaidia supplier za kafara ya damu za kipepo. Ninaposema hili kwa uchungu tu niseme ushindi wako ni mmoja. Ukikaa vizuri na Mungu na kuomba, ukaweka imani yako thabiti kwa Mungu wako, Mungu atakusaidia na shetani atashindwa. Kwa hiyo matukio kama yale, na ni kama na tukio lingine lilitokea hapa Mwanza, kile kivuko kilichozama. Nina matukio kama yale naweza nikayaelezea chanzo ni nini na mpaka mwisho, lakini uwaga ni kafara. Na mara nyingi watu wanatishika kuona kwamba ni maiti imelala, lakini kuna vitu vingi vinavyolala kwa image ya mtu, na kuna vitu nyenzo nyingi za kubadilisha sura ya mtu ionekane kwa kitu kingine, na yule mtu anakuwa tayari magerezani. Hawa watu wengi wanaozikwa makaburini sio kwamba wote wamekufa, wengine wanafanyiwa mabadiliko. Nilikuwa nikihubiri Injili mwaka 2017 pale Kigoma, akafa mtoto mmoja anaitwa Rightness. Yule mtoto alipokufa, baada ya siku tatu akawa anamtokea mama yake. Yule mama yake bahati nzuri tukawa tunafahamiana, akaniambia, mchungaji, naomba unisaidie kuomba, mimi mwanangu ananitokea, Mungu akifute hiki kitu. Mimi nikamwambia, mama, usiogope, tutamwita Yesu, atafanya jambo jipya. Na kweli tulipoomba mwaka 2019 yule mtoto tukampata. Alifia Kigoma, kijiji kimoja wanasema Nkungwe, lakini tulimpatia Kilimanjaro ya Moshi. Watu walishangaa sana wakati tunafanya sherehe ya kumpokea yule mtoto akiwa ni mzima tena, wakasema hawa wamemtengeneza, lakini tulimpeleka mpaka kwenye eneo alilozikwa, tukaiomba serikali tufukue, wakakataa tusifukue mchana kwa ajili ya usalama. Lakini yule mtoto ni kweli alizikwa, lakini tukamrudisha kwa jina la Yesu. Kilichozikwa ni nini sasa? Kuna vitu kama mti wa muninga, ni mti ambao ukiukata unatoa maji kama damu. Kuna mti kama mfute, kuna mti mvinje, kuna mti mpilipili, kuna mti mgomba wa ndizi, kuna mti mpapai, na kuna miti mingine niitaje ya lugha ya kuzimu inaitwa muhondogori, muhungabarozi, muhungurungu, msabangu. Yote ni miti inayochonga misukule. Kuna viumbe kama mbuzi, kondoo, ng'ombe mtoto, ndama yule, na kama nguruwe. Uwaga vile vitu vinatumika vikiwa ni mizoga, ina uwezo wa kutengenezwa ikavikwa umbile la binadamu, yaani msukule. Na mara nyingi sana swala la hili la misukule huwa linachanganya watu wengi sana, kwa vile ambavyo wanashangaa, wanaona ni ndugu yao kafa, lakini kuna dalili nyingi sana zinazotambulisha huyu ndugu hajafa. Labda nitaje dalili tatu. Dalili ya kwanza inayotambulisha ndugu yako ni msukule, hata kama ni maiti uko nayo, utaikuta hiyo maiti inatoka jasho, linatoka linatiririka jasho, wa aidha machozi. Hakunaga mtu anayekufa alafu akarudi kutoka jasho, maana jasho ni mfumo wa mzunguko wa damu mwilini pamoja na maji. Kwa hiyo mtu akisha kufa, ukiona anatoka jasho, ujue ni mti kama mfute. Lakini na mwingine muhondogori unatoa jasho. Ukiona mtu amekufa, kifo chenyewe alichokuwa kilicho kimesababishwa na ugonjwa, ni ugonjwa, mtu kaumwa sana ugonjwa, alafu ule ugonjwa ni kama malaria, maumivu tu ya mwili, unateseka. Lakini cha ajabu, akiwa ni marehemu, unakuta anatoka damu puani na mdomoni. Huyo ujue sio marehemu. Hiyo ni dalili inayotambulisha kwamba huo ni muninga, ni mti. Na mara nyingi watu miti ya muninga huwaga inatengenezwa kwa makombola ambayo mtu anaweza akaumwa saa 2, saa 8 amekata roho, na anakata roho, anatapika vitu vyeusi na vitu vingine kama vile, yani akiharisha pia anaharisha vitu vyeusi na kama povu fulani la njano, na akishakufa inatoka damu puani na mdomoni. Ukiona mtu amekufa hivyo na anakakamaa, ujue huyo sio marehemu, ila huo ni msukule. Kilichochongwa hapo ni mti wa mninga. Lakini kuna mwingine unashangaa amekufa saa 7 mchana, inafika saa 3 usiku alishaanza kutikika harufu, alishaanza kusambuka, yani dalili za kuoza. Huyo sio mtu, hiyo ni mbuzi au nguruwe. Lakini mtu huwaga kuna vitu vinavyoashiria kwamba mtu wako ni nani. Ile nyumba ambayo imewekwa maiti, huwaga kuna kelele zinasikika kama popo, panya na kama ndege wanatua nje, aina ya hayo ndege wenye rangi rangi mbili, nyeupe na nyeusi. Wanapokuwa wanatembea pale, wanaita kwa sauti kwa kali sana, wanazunguka huko, wanazunguka huko. Zile huwa ni indicate zinazotambulisha kwamba maiti mnayoitaja siyo yenyewe, ila mtu wenu yuko nyuma yenu. Na yule marehemu wakati wa maombolezo, maiti ikiwa ndani, anakuwa nyuma ya mlango au kwenye pembe iliyo karibu na mlango wa chumba. Anakuwa na yeye anaongea, na yale maneno anayoongea ndiyo yanasababisha zile kelele unazosikia kama popo. Ina maana ni ushambulizi na upinzani wa ile nguvu iliyomiliki, na anakuwa anaongea maneno ya kubembeleza: acheni kulia, mimi niko hai, hamnioni hapa? Naomba mnisaidie, mnitoe hapa jamani, jamani nateseka, nitaenda kuteseka, nisaidieni. Lakini hamwezi kusikia, ila mtasikia ni popo. Wakati maiti inatolewa nje, wakati mnaweka pale kwenye halaiki ya watu ili watu waende wakaomboleze na kuaga, kuna vitu vinavyoashiria kitu cha pili kwamba huyu mtu hajafa. Baada ya hizo dalili tatu nilizozisema, unaweza ukashangaa kuna mbuzi au mbwa au kuku anatembea tembea maeneo hayo yalipo msiba.
Kama ni mbwa atakuwa analia kama kilio cha njaa. Ukimpiga jiwe anabweka, alafu baadaye anaritani hapo. Hiyo ni indicator inayotambulisha yule aliye ndani ya sanduku sio binadamu, ila binadamu ni hiyo mbwa unayokimbiza. Sasa ikitokea watu labda wameokoka, wana Roho Mtakatifu, ukishituka, hebu zuia maiti isizikwe, anza kukemea. Ni mambo mawili yatatokea: aidha kile kiumbwa kitafutika, huyu marehemu ataamka; aidha huyu marehemu atabaki kuwa gogo, ila yule mbwa atakuwa binadamu. Ni udhihirisho wa kwanza unaotambulisha kwamba huyo mtu sio marehemu. Unaweza ukaona pia mbuzi yuko me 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 me, unaswaga afu inarudi. Ile pia inawakilisha huyo marehemu hajafa, ila hiyo mbuzi ndio yeye. Kuku, jogoo, kama ni mwanaume kafa, mtaona jogoo. Kama ni mwanamke ni jike iliyokuwa inatetea kaka. We unajua ni jike inahangaika, kumbe ni ndugu yako anakusemesha kwamba jamani, mnisaidie mimi hapa, jamani, sijafa, mbona ni mimi fulani. Kitu gani kinachobadilisha? Waga kuna dawa inayotengenezwa kichawi ya kugeuza sura, inachongwa kwenye umbile la kitu, na yule mtu kabla hamjamuita marehemu anavutwa kwa ile dawa na manuizo, anachongwa na kupakwa ile dawa, ambapo hawaachi sehemu hata moja ile, yani wanamchua ile dawa mwili wote, ili atakapokuwa msukule ninyi msimuone kwa macho ya nyama. Wakiacha mkono, atakapokuwa msukule anatembea, mtakuwa mnaona mkono tu unatembea. Kwa hiyo wachawi wako careful sana, hawaachi kiungo hata kimoja, wanamchua pote, na wakishamchua yale maji ndo wanachonga ili gogo, wanalivika image ya yule marehemu, ndo inatokea kitu ambacho ni msukule. Na kuna prosesi tatu za kusababisha mtu awe msukule, ambazo prosesi ya kwanza